Zungumzia Paint and Sip, maana yake umeguswa wewe. Nitakuwa na maswali mengi kwa sababu watu wengi wanahitaji kufahamu Paint and Sip ni nini, kwa nini Paint and Sip, na mtu anapoingia anajifunza nini, ananufaika na nini.
Paint and Sip ninavyoelewa kwa uchache, nisiseme sielewi sana, lakini kwa hizi event mbili ambazo nimepata kufanya nikiwa na Madam Olivia, ni sanaa ya uchoraji pamoja na upakaji rangi, ambapo unachora, niseme ni picha ambazo labda unaweza kuwa unafikiria au ukapewa ukachora mwenyewe, alafu baadaye hapo ukapaka rangi.
Kwamba ukiwa katika Paint and Sip utachora, lakini pia utaenjoy. Pia sababu nyingine ya kufanya painting and sip ni kwa ajili ya kukutana na watu mbalimbali. Unaweza ukakaa nyumbani, lakini ukija hapa kwenye Paint and Sip utakutana na watu mbalimbali, mtabadilishana mawazo, mtaenjoy kwa
Kulikuwa na picha nyingi ambazo ungeweza kuchora, lakini leo umeamua uchore pundamilia. Kwa nini umeamua umchore pundamilia?
Cha kwanza nimechora pundamilia kulingana na siku ya leo kulikuwa na picha ambayo imechorwa na wengi, kwa hiyo ikabidi niwe tofauti kidogo.
Leo nimechora picha ya mwanamke au mwanamama ambayo inajaribu kuonesha nafasi ya wanawake au akina mama kwenye jamii yetu.
Ulipokuwa ukichora picha hii niliona kuna binti wa kizungu
Maya.
uliyekuwa kama mnashirikiana katika ufanisi wa hii picha, manake wewe ulichora na yeye akaja akaweka nakshi zake. Unadhani kati ya wewe na yeye nani mkali zaidi ya mwenzake?
I can say her kwa sababu ni ametumia muda mchache zaidi wakati wa kupaka rangi tofauti na sisi.
Kupitia picha unapata kuelewa, labda kama ni story, picha inaelezea story fulani, ndio hiyo ndio paint and sip.
Ndoto hii ya Paint and Sip ilitokea shule, nikiwa shule ya sekondari, nikiwa katika kikundi kimoja cha FEMA.
Siku zote mwenye ndoto, ndoto inaishi. Kwa hiyo tuendelee kuishi ndoto zetu.
Rasilimali ambazo ziko katika nchi yetu, kwa sababu ni mnyama ambaye ni hapatikani sehemu zote, lakini kwa nchi yetu imejaliwa kuwa na viumbe hawa kwa maeneo tofauti tofauti. Ukija huku Kigoma wapo tena karibu pia na hapa tulipo.
Nilikushuhudia ukisema nimepata mpinzani baada ya kumwona pembeni yako mtoto wa kike wa kizungu akimchora mwanadada. Ni kweli ulikuwa umepata changamoto baada ya kumuona yule dada?
Of course kwa jinsi nimevyoshiriki hii event na yani tofauti ya event ya kwanza na hii ya pili, kuna utofauti nimeuona leo baada ya yule binti wa kizungu kushiriki pale. I don't know kama huko kwao wanasoma au vipi.
Kupitia picha unaweza ukajifunza. Yani kuna huwa unamuona huyu Masudi Kipanya, si ndio? Zile picha zake unaziona zinaonesha baadhi ya vitu, zina ujumbe tofauti tofauti ambazo ni wakati mwingine ni ngumu pengine kuzizungumza hizo ujumbe. Kwa hiyo wakazi wa Kigoma napenda ni washauri kwamba tuamke, tuione hii kama fursa nzuri ambayo tunatakiwa tuivamie.
Haijalishi unapenda kuchora au hupendi kuchora, lakini kama you have that spirit ambayo una feel kabisa kwamba me I can do it, just go and do it. Hamna mtu mwingine anaweza kaja akakufanyia wewe hicho kitu.
Kwa mfano mimi nikitaka unichore, unaweza kunichora?
Kukuchora naweza nikachora, japo haitokuwa katika ubora ule, ila naweza nikakuchora na ikaeleweka huyu ni fulani hivyo.
Kuna mkaka mmoja alichora picha. Ile picha alichora tukiwa tunamwangalia, ilikuwa ni picha ya mdada. Alichora mpaka akaimaliza tukiwa tunamwangalia, na alichora vizuri sana.
Katika picha ambazo nilichora leo, nilichagua hii kuichora, kujaribu kuchora kwa sababu imekuwa ngumu kwangu kuitengeneza, kama unavyoona si nzuri sana.
Kwa nimechora nikijaribu kuelezea au kuonyesha vitu ambavyo vinapatikana hata karibu na mazingira yetu.
Kwa hiyo natamani siku moja ningefanya paint and sip na wanafunzi.
So keep on doing it, doing it mpaka siku itakao kuja kitafanyika, kitatendeka, kwa sababu tunaamini mwenye ndoto, ndoto haifi, ndoto inaishi.
Aliitwa mdogo wake.
Aliitwa mdogo wake.
Mdogo wake akaulizwa akasema dada yangu anajua kuchora. Na dada alivyoitwa hakusita, alivyoulizwa akasema ndio. Haijalishi umemletea picha gani, umemtayarishia picha gani, na alitiririka vizuri na alikwenda spidi kuliko wale aliowakuta. Twende kwenye picha hii. Hii picha kuna mtoto wa kizungu nilimuona mkiwa mnashirikiana naye kwa ukaribu sana. Kwa nini uliamua kushirikiana na mtoto wa kizungu na si mtu mwingine?
Kwa sababu kwanza yeye mwenyewe ndo alipenda kushiriki na mimi, na pia niliona ana kipaji. Ni mtoto lakini niliona ana kipaji kwa sababu the way jinsi alivyokuwa anapaka rangi, alipaka, alikuta nimesha sketch akawa anapaka. Alikuwa anapaka ni kama mtu ambaye anajua anachokifanya. Kwa hiyo ndo maana nilipenda kushirikiana naye.
Nilichojifunza kutoka kwa yule, siwezi kusema kwamba ni sana ni umakini tu, kwa sababu kama ana uwezo wa kufanya kitu kigumu kwa haraka, inamaanisha umakini wake ni mkubwa zaidi ya sisi wengine.
Okay.
Yeah.
Kwa maana nyepesi, umakini wa sisi ngozi nyeusi ni mdogo kuliko.
Hapana, simaanishi kwamba umakini wa sisi ngozi nyeusi. Yaani tukija kwenye uhalisia katika swala la confidence, ngozi nyeupe kwa ngozi nyeusi, ngozi nyeupe iko more confident than sisi wengine.
Okay, kwa mfano ikitokea mtu anahitaji umchoree picha kama hii, unaweza ukamchaji shilingi ngapi? Au unamchorea kwa bure afu unamzawadia?
Kwa mimi sio professional wa kuchora. This is my first time kuchora.
Okay.
Kwa hiyo sijajua, lakini akipenda tunaweza tukaangalia namna nyingine tunaweza tukamsaidiaje.
Okay.
Sijakuwa nikichora kama yani consistent, hapana. Kwa sisi nikasema miaka mingapi, lakini inatokea tu, ikitokea event kama hizi nafanya.
Role model wangu ni mchoraji kutoka Dar es Salaam, anaitwa Nias Nyalada.
Yaani kwa hali ya kawaida sisi ambao tunashiriki event, wengi tunakuwa tuko slow kwa sababu hatufanyi kitu mara kwa mara. Yaani tunasubiria event itokee ile ndio mtu aende akachore. Sio kama mtu labda anakuwa hawezi kuchora, hamna.
Ninaweza nikatumia muda gani kufika walipo hao?
Ni dakika 10 tu kama unatumia usafiri, si mbali sana. Ni hapo mbele kuna ni spiritual center tunapaita Buhabugari. Ni eneo ambalo wanazunguka lakini hawajafungiwa. Kwa hiyo wanaweza wakazunguka ukawaona, hata Jacobsen ukienda utawaona.
Kila mtu ana uwezo wa kuchora. Ni wewe tu kuamua ni lini na muda gani uanze kuchora.
Tuione hii kama fursa nzuri ambayo tunatakiwa tuivamie au tuishambulie tena kwa haraka. Lakini sio fursa tu, tumeburudika leo, tumepata nafasi, tumeburudika. Tungekuwa tumelala au tungekuwa tuko shamba au tungefanya vitu vingine, lakini kupitia hii unaburudika. Tumeburudika vya kutosha.
Naomba Watanzania wakufahamu wewe unaitwa nani, unajishughulisha na nini, unatoka sehemu gani, je, ni mama au ni binti au ni mwanafunzi au ni mwajiriwa? Karibu.
Asante. Naitwa Olivia Paulo, ni mwajiliwa wa taasisi fulani na pia ni mchoraji.
Stella kama Stella ni nyota,
Stella.
lakini je ni wonderful. Kwa hiyo ni wonderful star. Kwa hiyo ina maana zaidi, sio Stella tu, je Stella.
Mr. Haji Isa Mafulu.
Kwa majina naitwa Mwajuma Gwaemba Maduhu, almaarufu kwa jina la Mwasi. Ni mjasiriamali mdogo mdogo, mpambanaji, mwanaharakati pia.
Kushoto kwangu niliye naye ni Baraka Makapu, almaarufu kama nani?
Almaarufu kama Macuptz.
Almaarufu kama Makapu. Huyu ndio mmiliki wa chaneli ya Macuptz TZ. Huyu ndio kameramani wangu, ila na yeye kachora.
Picha aliyoichora ni hii hapa unayoiona. Wenzake wamechora, wamepaka rangi, lakini yeye kaamua kuchora kwa kalamu tu. Wale wanaotaka kujiunga na Painting and Sip, unawasiliana na dada Olivia kwa namba za simu ambazo ni
0623 6593 22.
Kujiunga hakuhitaji pesa, ila kunahitaji kuwa na utayari. Ukiwa tayari, wasiliana na dada Olivia. Na karibuni tena katika kipindi chetu cha Harakati za Msakatonge. Chaneli yenu ni Macuptz TZ. Karibuni sana. Okay, dada Olivia, asante.
Asante.
Karibu kwa kipindi kingine tena. Kipindi ni Harakati za Msakatonge. Leo tulikuwa na vijana walioandaa event yao ya Painting and Sip, ambao ni sanaa ya uchoraji na upakaji rangi. Tuna mpango wa kwenda Gombe, tuna mpango wa kwenda Mahale. Sasa kama utatamani kujiunga na wao, mtafute dada Olivia kwa namba za simu ambazo kakutajia. Chenu kipindi ni Harakati za Msakatonge. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike. Tunapokea maoni. Kama una event yako, tuite, tutakufuata. Tutafanya mahojiano na wewe, kisha utaenda hewani. Wakati mwingine,